Kwa sasa hivi nao kipindi wamechoka, yani wanapita kwenye wale wachezaji ambao walipitaga Simba Sports Club na wao warudi kwa lengo la kulipa fadhila kwa kile walichofanywaga wao kipindi wanawalipa vizuri. Comment sawa, mtu ujibu sasa. Clatous Chota Chama anaendelea kula pension, na kama anakula pension anailia wapi pension? Simba au bado anakula Yanga? Masikitiko yetu wana Yanga, sidhani kama tutaweza kucheza naye dabi mwezi wa tatu.
Naweza thank you kamuhusu mapema sana, kabla ya dabi.
mapema mno Yani sidhani wakati huu Meddie Kagere naye ameambiwa asizime simu. Meddie Kagere asizime simu,
anaweza simu ikaita muda wote.
Onyango asizime simu.
E bwana, karibu sana mwanamichezo mwenzangu, na nikukumbushe hii ni Sports Wave kukiwa na matukio mengi ambayo yameweza kujiri. Tukumbuke Simba pamoja na Young Africans wao wameweza kusafiri alfajiri ya leo kuelekea katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, huku Young Africans tukikumbuka kwamba tayari ameshavuna alama katika grupu lake, lakini pia kwa upande wa Simba Sports wao wakiwa hawana alama hata moja. Ni mchezo wa kwanza ambao kocha Steve Barker anaenda kupigania kupata alama yoyote ile katika mchezo huo dhidi ya Esperance de Tunis. Lakini hii leo ninaye bwana MBUNGO Junior kwenda kuzungumza taarifa mbalimbali za kimichezo. Bwana MBUNGO Junior, kwema?
Mimi kwema ndugu yangu Anuari, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kuneemesha neema kubwa na ndogo, si wewe kwako Anuari.
Bwana, nashukuru Mungu sana sana. Bwana, mechi za juzi watu walifula kweli kweli. Umeona lakini
mechi za juzi watu walifula za nani sasa? Yanga
kuanzia mechi ya Simba, lakini mechi ya Yanga watu walifurahi sana.
Ni kweli walifula aina ya tofauti. Wananchi walifula kwa furaha, Simba Sports Club walifula kwa majonzi. Kwa hiyo ni kweli timu zote mbili wiki hii zilifula, ila wapo ambao walifula kwa furaha, lakini wengine walifula kwa majonzi.
Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama ndani ya uzi wa Simba Sports kwa mara nyingine tena.
Ni kweli nimeona usajili wao. Nimeona usajili wao. Ni masikitiko, nishawahi kusema ni masikitiko makubwa sana kwenye mpira wa Tanzania.
Watu kwa ni masikitiko au kwa mpira kiujumla?
Yani unajua, yani sasa kama tunaenda kuifedhesha nchi yetu ya Tanzania, kuna wawakilishi wanne ya mashindano ya kimataifa.
Ndio. Ndio.
Kuna wakubwa wawili, hao wengine wawili wameshafikia kwenye mafanikio kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo hapo Hawa Singida Black Star na Azam, kitendo cha kuingia tu kwenye makundi wao kwao tayari mafanikio, kwa sababu mpira una stage.
nani na nani sasa? Mnyama
hapa sasa ndo masikitiko makubwa. Mtu ambaye tunatakiwa kujifunza kwake yeye ndio sasa ameamua kuliaibisha taifa. Simba Sports Club michezo miwili ya kimataifa ana alama sifuri. Kwa hiyo ni masikitiko kwetu sisi wapenda mpira Tanzania, kwa sababu tunaona kabisa wakati sisi tunajitahidi kuendelea kutaka kuongeza alama ili tuendelee kupeleka timu nne, lakini tunaona kabisa janti mwenzetu anaendelea kabisa na mipango yake ya kutaka kupunguza hizi alama.
Ndio.
Twende tuangalie usajili anaofanya Simba Sports Club. Nilishawahi kusema hapo kwenye interview iliyopita. Jana tumeona kabisa Clatous Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka, mechi ya mwisho Singida Black Star anaondoka alfajiri ya leo na Simba Sports Club kwenda kuiwakilisha Simba kusaka alama tatu kwenye mchezo mgumu wa kimataifa. Mchezo wa kwanza Steve Barker anatakiwa kwenda kusaka alama tatu, lakini maingizo ndio kina Clatous Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka, maingizo unakutana na kina Gadiel Kibabage, maingizo na Jibril Kabisila goalkeeper. Yani ni maingizo sijajua, labda huyu goalkeeper Jibril sijajua huyu kwa sababu asilimia hatujamfuatilia, hatujajua uwezo wake, sina shaka kwenye huko akiwa mchezaji mpya.
Michuano ya CHAN hujaangalia?
Mashindano ya CHAN nimeangalia. Sasa hakuna alichokifanya kile ambacho cha kutoa appreciate kwa amefanya kazi kubwa. Wapo magolikipa kule wamefanya kazi kubwa, wamezungumzwa. Wewe ukimzungumza huyo ni golikipa ambaye hata una asilimia kubwa ya wapenda mpira ukiwauliza golikipa ule mpaka uwakumbushe bwana huyu alidaka mechi fulani CHAN. Sawa, lakini wapo magolikipa kule walifanya vizuri, hao wanajulikana, hatutaki kuwazungumza hao kwa sababu dunia wa Afrika washawazungumza sana, media zote zishawazungumza. Leo Simba Sports Club ndugu yangu, usajili wao unatusikitisha sana. Unajua mpaka hivi sasa kuna baadhi ya wachezaji waliopita Simba wameambiwa watoe milio kwenye simu yao, waache milio on.
Watoe milio kwenye simu zao.
Wasiweke silent kwenye simu kwa sababu muda wote simu zinaweza kwa ile, unajua dirisha linakwenda ukingoni. Kwa wakati wowote, muda wowote, yani wale waliotumikia, yani sasa hivi Simba alichokifanya kama kipindi ina hela Wanasajili vizuri, wanafanya vizuri mechi ya kimataifa.
Ndio.
Walikuwa wanasajili vizuri, wanawalipa vizuri. Kwa sasa hivi nao kipindi wamechoka. Yaani wanapita kwenye wale wachezaji ambao walipitaga Simba Sports Club na wao warudi kwa lengo la kulipa fadhila kwa kile walichofanywaga wao kipindi wanawalipa vizuri. Wameanza kwa Clatous Chota Chama, vikao kibao vya kumrudisha Chota Chama wakati kabisa eji imekwenda. Yaani Chama ni timu yoyote pale atakwenda kama akakubali kwenda Singida. Wewe hivyo unavyofikiri ndugu yangu Anuari, kulikuwa na ugumu kurudi Simba Sports Club kama akakubali kwenda kukaa Singida?
Hamna ugumu.
Kulikuwa hamna ugumu. Kwa hiyo unaona kabisa wanarudia sehemu ambazo wao walipita kwao, lengo aje kuisaidia timu sasa hivi.
Kwa sasa hivi kurudi kwa Chama ni kama anakuja kulipa fadhila pale ndani ya Simba Sports.
Wakati anakuja Yanga Africa swali kwambia amekwenda kula pension.
Pension ya uzeni.
Ili swali sasa hivi wao wanaweza kutujibu sasa hivi anakula pension wapi? Bado anakula Yanga na anarudi kumalizia pension.
Sasa ndio tuwaulize pale kwamba Chama Mwamba Lusaka anakuja kula pension ama anakuja kulipa fadhila?
Tunawauliza watazamaji wetu hapo kwenye komenti, sawa? Mtuojibu sasa. Clatous Chota Chama anaendelea kula pension, na kama anakula pension anailia wapi pension? Simba au bado anakula Yanga? Wamefeli sana ndugu zetu, ndugu yangu. Wamefeli.
Ndio.
Ukiuangalia usajili wa ujanja ujanja wanakwenda huu wanaofanya ni dhahiri kabisa wanakwenda kumfungashia vilago Steve Barker. Yaani kama kuna kitu ambacho kinaniuma na ila kwa Simba itakuwepo mafanikio kwa sababu kwao itakuwepo kama historia na rekodi. Naamini kabisa. Ameondoka hapa kocha aliondoka hapa
Dimitar Pantev.
Pantev ameondoka akicheza dabi ya Yanga hii ngao ya jamii.
moja
Tulitegemea kabisa kama ile mechi ingekuwa mwezi wa pili, mwezi wa kwanza mechi ilikuwa itakiwa iwe tarehe 13 mwezi wa 12.
Ndio.
Dabi ya kwanza kabla haijabadilishwa. Tulitegemea mechi ile ndio moja kwa moja Pantev alikuwa anafukuzwa dhidi ya Yanga. Kwa sababu asilimia kubwa makocha wao waga wanafukuzwaga, kipimo chao ni Yanga. Kwa mechi yoyote akifanya vibaya na Yanga, yani kulinda viongozi, kulinda nafasi zao, waga wanatupiaga makocha hususan hizi mechi za Yanga. Lakini Pantev amenusurika kwenye ile, amefukuzwa bila kukutana na dabi ya ligi na Yanga Afrika. Kwetu ilikuwa masikitiko, ila furaha kwa Yanga kwa sababu ilikuwa furaha kwa Simba, ilikuwa ni aibu kwao. Huyu kocha anayekwambia huyu Steve Barker amekwenda mechi ya kwanza ya kimataifa.
Steve Barker.
Akirudi hapa mechi ya pili, si masikitiko yetu wana Yanga, sidhani kama tutaweza kucheza naye dabi mwezi wa tatu.
Naweza thank you kamuhusu mapema sana.
Mapema mno.
Kabla ya dabi.
Yani sidhani, yani wanaweza wakaweka rekodi kuwa makocha wawili wamepita bila kucheza dabi na Yanga. Yani wakafukuzwa yani baada ya Pantev, Steve Barker ni anaweza naye akaingiweka kwenye rekodi ya kufukuzwa kabla kucheza dabi na Yanga. Kama hajafukuzwa hapo, basi mechi yake ya mwisho inakuwa dabi ya Yanga. Pantev safari. Yanga, kaka, si tuko sawa. Alafu wa wenzetu sasa hivi kama tunawasema kwa mabaya, kwa lengo sisi lengo letu ajirekebishe. Sisi utani wetu unajua Yanga tunapokuwa vizuri, Simba anapokuwa vizuri, vile mmoja akifungwa kwa bahati mbaya ndio furaha tunazipata kwa hizi timu.
Ndio.
Sasa ukiangalia kama sasa hivi tulivyo, hakuna upinzani wowote kati ya Simba na Yanga. Na ukiangalia na ujanja na uni ambao sasa hivi unaofanywa kwenye usajili.
Ndio.
Yani ndio kabisa, yani ndio kabisa ndugu yetu tunamuona anapotea.
Kwa hiyo kwenye usajili kuna ujanja ujanja ambao unafanyika mpaka sasa hivi.
Ndugu yangu, ukumbuki Vipers walisema nini?
Ah, walisemaje?
Yani kuna vitu vya aibu vinafanywa na viongozi wa timu ndugu yangu. Simba Sports Club kwenye usajili wanatia aibu. Yaani unakwenda kutaka mchezaji ambaye anategemewa na klabu kubwa kama Vipers.
Ndio.
Sawa, mchezaji unamuona kabisa mechi ya kwanza mpaka ya mwisho Chan anakitwanga. Ikiwa kule mwenyewe una uhakika umepeleka kina Kibu Dennis hawakucheza. Sawa? Alafu mchezaji huyu unakwenda unawekewa ofa, kwanza umekwenda na ofa ya nusu ambayo wao wanaitaka. Alafu kwenye ofa ile ile na wewe tena unaomba cha juu hapo hapo. Sasa huu ni uni kwenye mpira ndugu yangu Anuari.
Ah, kumbe watu wanaomba cha juu tena.
Yaani Vitu havipo. Vitu havipo. Wale sasa wamewaumbua na wale wameumbua watu wa Simba wanatakiwa washukuru Vipers, inawezekana ikawa ni msaada kwa wao. Yaani umeweka ofa, afu ofa ulioweka unaambia jamani, nusu hii itakuwa ya kwako, nusu hii ya kwangu. Kwenye makaratasi tutaweka hii. Ah, hii vitu havipo vile ndugu yangu. Vitu havipo, ni aibu. Sasa leo hii Simba ilipofikia, nakumbuka sisi kipindi tunapitia msoto, Yusuf Manji anaondoka kwenye Yanga Afrika.
Yanga ya bakuli ile.
Yanga ya bakuli walikuwa wanaita ile. Yaani utofauti wetu sisi na Simba ndo hapa. Sisi viongozi wetu waliokuwepo kwa wakati ule.
Ndio.
Kina Hussein Nyika. Nakumbuka ile enzi kina Hussein Nyika anapita.
Ndio.
Hussein Nyika anaweza akachukua mchezaji akapeleka ofa, mchezaji akawa anataka milioni 40. Hussein Nyika alikuwa hapiti kwenye kuomba mchezaji. Alichokuwa anakifanyia anarudi kwa wanayanga wenyewe. Anapita kwa wanayanga wenyewe, jamani mchezaji huyu tumempata. Jamani klabu haina hela.
Tunampataje mchezaji? Matajiri wanaoipenda ile timu wanatoa fedha, wanakwenda wananunua mchezaji, unaweka pale. Sio huu utaratibu ambao waliopita nao hivi sasa, rafiki yangu. Simba Sports Club ni aibu sana kwenye mpira wa Tanzania. Leo hii Simba anaweza kupita kwenye vilabu kwa kuomba mchezaji apewe free agent. Jamani, mimi namtaka mchezaji huyu, sio tena namtaka kwa mkopo, namuomba mchezaji huyu mnisaidie. Yani sasa hivi wamekuwa kama matonya, yani Simba kama ombaomba, ni kama matonya. Yani Simba kama matonya, yani wao yani hawana tofauti na wale wanaojipanga tu barabarani kwa lengo la kusaidiwa. Wale wanafanya vile kwa nia njema, kwa sababu kwanza Allah amewapa mitihani.
Ndio.
Si kama tunawabeza, Allah amewapa mitihani, hawawezi kufanya majukumu yao. Kwa wanategemea sisi ambayo Allah ametujalia neema ya afya njema tuwape msaada wale, lakini Simba wameharibu hii sasa, wameondoa hii kitendo cha wao kuingilia, yani mtu mambo ya wahitaji wanaipeleka wao ambaye si wahitaji. Mpira uhitaji, rafiki yangu, mpira unahitaji uwekezaji.
Kwa hiyo ni changamoto kama mtihani wamepewa
Yani kwa wao hii imekuwa kama vile wamepitia mtihani wa kiafya. Umeona eh? Lakini sipingi sana kwa sababu hata wenyewe walikiri, lakini inawezekana wako sawa, tunaweza tukawalaumu kumbe wako sawa, kwa sababu si walikiri hapa kwa wao wana matatizo ya afya ya akili. Inawezekana wametumia hii kuomba kwa hili tatizo la afya ya akili, yani wao wamejichukulia kama ulemavu kwao. Tusiwadoubt sana kwenye hili, lakini ni kweli leo hii Simba wameshamrudisha Clatous Chota Chama. Unajua anakalili sasa hivi wanamtaka na Miquissone.
Na Miquissone tena.
Sasa hivi wamehamia tena kwa Miquissone. Wapo sasa hivi kwenye harakati za Konde Boy kumuomba kwenye timu yake.
Konde Boy.
Sasa hivi wanamuomba kwenye timu yake Mozambiki ili waweze kumwachia aweze kuitumikia Simba Sports Club. Sio hao tu. John Bocco ndugu yangu anarudi sasa hivi anafundisha timu ya vijana.
Ndio.
John Bocco alikuwa mpango mkakati naye kwa hali iliyokuwepo, John Bocco naye anarudi kama kocha mchezaji. Yani Dese Mukwala mimi mwenyewe namwamini sana John Bocco. Kama John Bocco anakopo pale, Dese Mukwala hawezi kupata namba kwa John Bocco. Kwa hiyo pale John Bocco naye anarudi kama kocha mchezaji. Wakati huu Meddie Kagere naye ameambiwa asizime simu. Meddie Kagere asizime simu.
Anaweza simu ikaita muda wote.
Onyango asizime simu. Yani wanataka kurudisha Simba yao ile yenye makali. Ndugu yangu, Simba ile ilikuwa na makali, unaikumbuka?
Naikumbuka kaka.
Simba ambaye anafungwa goli tano, anafungwa goli tano Kongo, tano anakuja anapata matokeo Benjamin Mkapa. Anafungwa goli tano Al Ahly anakuja kupata goli moja Benjamin Mkapa.
Ahali.
Simba ile inarudi ndugu yangu Anwar.
Inarudi.
Simba ya moto inarudi. Ile Simba kama Simba mwana Simba yote, kama kuna Simba mwana anaikubali Simba kwenye vipindi vilivyopita hivi, basi ni Simba ile.
Ile inarudi sasa hivi.
Ile Simba sasa inarudi. Meddie Kagere yuko njiani, ameambiwa asizime simu kabla dirisha hajafungwa. Onyango asizime simu. Sawa, John Bocco anatakiwa kurudi kama kocha mchezaji. Ndugu yangu, Simba ya moto inarudi.
Simba ya moto inarudi.
Ya, na mimi niwahakikishie ndugu wana Simba, kama kweli Simba wanaweza kuwarudisha wachezaji hao ambao walioipa umaarufu Simba na kuipandisha kwenye nafasi ya renki.
Ndio.
Kama wataamua kuwarudisha kina Meddie Kagere, kina John Bocco, sijui kina Erasto Nyoni, kama wataamua kuwarudisha, Simba anatoboa zidi ya Experience.
Ndio. Ndio. Simba na
kama wanawarudisha kina John Bocco, kina Meddie Kagere, sawa, sijui kina Onyango, kina Erasto Nyoni, nikuhakikishie Esperance de Tunis anakufa nje ndani.
Ndio. Anakufa nje?
Nje ndani. Sio kina Michael Mbaga, kina Mwangosi sijui. Yani kama wanawarudisha hawa malegendi
ndani ya Simba Sports.
Kwanza mchezaji ukirudi Simba hata ukiwa na miaka 40 unarudi tena utoto. Anwari, sijuzi tu hapa Chama uliambiwa kilema. Sijuzi hapa Chama uliambiwa mzee anakwenda kula pension yake. Sasa hivi yuko wapi?
Simba Sports.
Sasa waulize kama akikwambia tena mzee, wakikutambia sasa hivi Chama ule pale mzee, njoo hapa kwenye kamera zako tutawajibu tena.
Ila sasa hivi wanalia mashabiki sana, wanalia sana.
Yaani kama kuna ujana nimeangalia wamefurahi kweli kweli urudio wa Clatous Chota Chama baada ya mechi ya Singida Black Star kuisha, Chama kutambulishwa usajili wake. Aise, wameshangilia sana. GB 64 jana kafoka sana, kafurahi sana. Unajua ni mtu ambaye alikuwa anachukia sana kwa mwenendo wa Simba Sports Club kwenye usajili.
Ndio.
Fuatilia jana GB 64 jinsi anavyofurahia urudio wa Clatous Chota Chama Triple C. Wanakuambia biliani La Simba limerudi.
limerudi.
Sasa biliani bila Miquissone litakuwa biliani halijatimia. Na ndio maana wanarudi tena kwa Udisongo limradi wawape kwa wawaachie naye Konde Boy aje kurudisha biliani Simba Sports Club.
Miquissone Konde Boy. Ila Yanga Afrika sasa hivi Hakuna timu ya kuifananisha na nyinyi. Nasikia mnasema kwamba ukitaka kuifananisha Yanga labda uifananishe na yenyewe na Yanga ya msimu uliopita.
Anuari,
Sasa hivi nasikia mnaumwa kisukari kwa raha mnazopata.
Anuari, unajua kuna vitu vingine sio vya kuvizungumza sasa hivi, tunakuwa kama tunaonekana sisi tutakuwa tunajisifu sana.
Ndio.
Au sio? Kuna vitu vinaonekana mwenyewe kwa wazi. Sawa. Sasa hivi kweli sisi hapa ndani hapa kweli tunaweza kuifananisha Yanga na timu gani?
Sasa ndio mashabiki wenzako wanasema kwamba labda uifanishe na Yanga ya msimu uliopita yenyewe.
Sio sisi tu. Hii bwana Anuari, liko wazi hilo, sio sisi wachambuzi mpaka wote wapenda mpira Tanzania.
ndio Ndio.
Hata makolo wenyewe hili wanalijua nao walishalizungumza. Unakumbuka hapa kipindi sisi tunapita na kocha wetu Romain Folz. Unakumbuka?
Ndio.
Yaani kuanzia wachambuzi wote na wapenda mpira walikuwa wanasema Yanga hii tofauti sana na Yanga ile iliyopita. Kwa Yanga hii sijui kama watatoboa kwenye mashindano yote hata ligi. Hatujawahi kufananishwa na timu yoyote ya hapa ndani. Yaani ukubwa wa Yanga sasa hivi ulipofikia, Yanga itafananishwa na Yanga. Yanga, kipimo cha Yanga haikiwezi kufananishwa na timu nyingine yoyote tofauti na Yanga yenyewe.
Yenyewe.
Yaani utasema tu Yanga msimu huu uliopita ilikuwa kali kuliko Yanga msimu huu. Yanga ya msimu huu kali imezidi ya msimu uliopita kwenye eneo hili. Hii ndio
fulani, yani katika maeneo tu, lakini sio timu nzima.
Yani sio timu nzima, yani itafanyika kwa maeneo. Yani ndio maana nimekurudisha kipindi cha Folz hapa.
Ndio.
Yanga ndio ilionekana imesheki kweli kweli. Hata sisi wenyewe wana Yanga tulikuwa tumeona kabisa, tulianza kuikosa ile raha ambayo tumefanyaje? Tumeizoea. Yani mpira tunaocheza ilikuwa sio ule ambao tumeuzoea kwa vipindi vya karibuni, lakini Yanga ile ile ilikuwa inafananishwa na Yanga iliyopita. Yanga kina Aziz Ki, Yanga ina Pacome, Yanga sijui ina Chama, Yanga sijui ina nani, ndio Yanga ambayo ilikuwa inafananishwa.
Mlimisi gusa achia twende kwao.
Gusa achia twende kwao ya Said Ramovic ile. Ni kweli kabisa. Lakini hii ya sasa hivi unazungumza Yanga hii.
Ndio.
Yani muda mfupi watakuja tena kutupa majibu. Yanga hii aisee, Yanga hii na Yanga ile iliyopita ya kina Aziz Ki, Yanga hii ya moto. Nikuhakikishie bwana Anuari, nilikwambia Yanga hii ni ya moto mno.
Ndio.
Kama unakumbuka interview iliyopita hapa tuliweza kumzungumzia hapa
Depu.
Hey, Aurelio Laurindo Depu.
Maria Laurindo Depu.
Yaani nilikakwambia walikuja na takwimu zao hapa. Depu goli 1, assist Moja.
mechi 10, moja.
Nilikuhakikishia bwana Anuari.
Sasa unacheka?
Anacheka, nacheka, nilikuhakikishia na nadhani watakuwa mashuhuda. Hivi amecheza mechi 10, goli 1, assist Ndani ya michezo mingapi?
moja. Michezo 10.
Yanga Afrika amecheza michezo mingapi?
Moja.
Ana goli ngapi?
Moja.
Assist Amefikia rekodi yake ya mechi 10 kwenye mechi moja Yanga Afrika.
moja.
Hii ndio Yanga Afrika.
Ndani ya mechi moja.
Yaani mechi moja amevunja rekodi yake aliyotoka nayo Poland. Hii ndio Yanga Afrika sasa. Yaani huko amecheza mechi 10, goli 1, assist 1.
ndio,
Anakuja Yanga dakika 70 na kitu anaingia, ameingia kama dakika 10 au 12.
Ndio.
Goli 1, assist 1, ameshavunja rekodi yake ya mechi 10 kwenye mechi moja. Hii Yanga Afrika nilikwambia bwana Anuari, Laurindo Depu anakuja Yanga Afrika.
Ndio.
Sawa? Nilimwamini Depu, nikamwamini mwalimu mpaka mwalimu amemtaka yeye, ameona na wachezaji gani aliyokuwa nao, na nilikuhakikishia kule na umemwona anafunga goli moja, inawezekana wachezaji waliomzunguka hajamuelewa Depu. Anakuja Yanga Afrika, timu ambayo Yanga Afrika hii Yanga Afrika yoyote ukimweka pale mbele kusimama, sawa, anafunga.
Yoyote
yoyote pale mbele ukimweka akisimama anafunga, isipokuwa Yanga Afrika unachotakiwa wewe upate nafasi tu. Yaani Yanga Afrika unaweza ukaja mchezaji ukaonekana utoshi, si kwa maana ya uwezo kwenye pichi, yaani umeshindwa kushawishi kupata nafasi kulingana na watu uliokutana nao kwenye Yanga Afrika.
Mwangosi akisema Yanga Afrika anashinda.
Mwangosi huyu wa Simba Sports Club?
Ndio.
Bwana Mwangosi hata sababu hawezi kukaa Yanga Afrika ndugu yangu. Yaani kuna vitu vingine tusiukosee mpira tu, tunazungumza ukweli.
Ndio.
Mwangosi Yanga Afrika hawezi kupata nafasi. Hata kidogo hawezi kupata nafasi. Sabu yule akae. Yaani tucheze mechi tano, mechi tano tu tunacheza. Yeye sabu pale jina lake uliona. Hii ndio Yanga Afrika. Hivi umeiona Yanga Afrika juzi Anuari?
Nimeiona kaka, nimeiona.
Ukiona kikosi kilichoanza Yanga Afrika Kwa mara ya kwanza mwalimu kwa jeuri, yani mchezaji amefika hapa hana, yani hajaungana na wenzie vizuri, hajaingia kwenye mifumo, mchezaji wote wamecheza.
chuma sita. Ndio.
Angalia, niambie una shaka yoyote mpaka sasa hivi kwa Allan Okello?
Ah, mimi sina shaka.
Starboy.
Sina shaka.
Una shaka na Starboy?
Sina shaka.
Uwezo mkubwa dakika 90, mali inatembea winga, nilikwambia kama ile winga alikuwa anaweza kucheza Celestine Ecua Yanga Afrika.
Ndio.
Na mapungufu hatuyaoni. Huyu Okello akija ni balaa kwenye Yanga Afrika. Amethibitisha juzi. Sawa?
Ndio.
Mwangalie Laurindo Depu. Ni mchezaji aliyekuja muda mfupi bora Allan Okello. Sawa?
Ndio.
Anapewa nafasi. Dakika chache alizopewa. Dakika chache alizopewa. Kama unamuuliza vizuri goli Eric Johora anaweza akawa yeye mthibitishaji wa hili. Yule mtu ni hatari.
Ila Eric Johora si ameshapita Yanga Afrika, hakuna mchezo fulani hivi chuma sita zikapita kiulaini.
Sisi so, yani ule ukisema chuma sita kilaini, unaona uwezo wa Aishi Manula sasa hivi zilipita tano, hajapita Yanga Afrika. Ya kaka, hii Yanga kila mmoja, yani Yanga ukikutana nayo hiyo mechi mpaka ikisha, kila mmoja kwenye eneo lake atalaumiwa.
ndio Ndio.
Kama itajulikana wewe una Yanga ndani, cheza vizuri 100% kwenye mechi hiyo, lazima ikisha utatafutiwa sehemu ya uongo ulaumiwe.
Ndio.
Hii ndio Yanga. Hakuna timu yoyote tunayocheza nayo sasa hivi usilaumiwe. Hivi umemsikia hata msemaji wao alisema ukweli, msifu sana msemaji.
Kalalamika sana.
Ya, alilalamika, lakini akulalamikia kwa yeye ameonewa. Ndugu yangu Anuari, acholalamika yeye ni ukweli mtupu. Sawa. Na kosa ambayo lilikutana vile waliokutana nalo wale, yani Yanga anakwenda kwenye mchezo wa mwisho kuenda kuiwakilisha nchi kwenye mashindano ya kimataifa. Hii ndio shida ambayo imeenda kumkuta Mashujaa.
Zahma imemkuta.
Ile zama imemkuta kwa sababu kocha na wachezaji morali iko Misri.
ndio
Sawa, unamletea mechi KMC. Yani yeye anachukulia sema mazoezi kila mmoja amshawishi mwalimu kwa lengo akapate nafasi ya kucheza dhidi ya Al Ahly. Umeona? Kile ndio kilichomtesa yule msemaji mpaka anasema pana, anasema hii sifa. Yani kikosi unatupangia kikosi kama unaenda kucheza na Al Ahly. Kocha msemaji wa pili huyu ndugu yangu Anuari unasema.
Ndio.
Kuna msemaji alisema, msemaji wa Singida Black Star nakumbuka. Naye alisema Zanzibar. Si ndivyo?
Ndio.
Kwa hiyo hawa ni watu wa mpira kweli, nafikia kipindi wanaacha uongo na ujanja, wanazungumza ukweli. Kwa kikosi hiki unachotupangia ni uonevu na kututesa. Hii ndio Yanga Afrika sasa hivi ilipofika. Yaani Yanga Afrika sasa hivi ilipofika, ili ukutane nayo sio kina Mwangosi kaka.
Sio kina?
Sio Mwangosi wala Kibabage. Nikwambie ukweli Anuari, si Mwangosi wala Kibabage. Hivi Anuari, Clatous Chota Chama sikaenda Yanga?
Ndio.
Kuna kipindi wakati Clatous Chota Chama ndo star Simba, sio sasa hivi. Sio sasa hivi ndo star Simba.
Ndio.
Au sio? Lakini pamoja na ustaa wake katika mechi zote, yani wao wanazokutana na Yanga wanalalamika tu, hakuna mechi ambayo Chama alicheza vizuri dhidi ya Yanga. Wakamtafsiri pale vibaya. Kumbe unakutana na Yanga ikiwa kwenye hali gani? Inakuja kufanya nini?
Ndio.
Ndio shida ambayo inawakuta. Leo hii amerudi Clatous Chama alikuwa Yanga. Alikuwa anacheza?
Hachezi.
Yaani mechi wakati mwingine mpaka sisi mashabiki tunaona kama atendewi yake. Yaani na mechi ambayo unakuta mechi Sure Boy anacheza, Dennis Nkane anacheza, Chama yuko Yuko mbao ndefu.
nje.
Yaani ni si kama nambeza Clatous Chota Chama ni mchezaji mzuri, lakini nilishawahi kusema hapa Chama kwenye mfumo wa Yanga alishindwa kufiti kwa sababu yani mfumo wa Yanga tuna spidi sana watu wa mbele wote. Chama amepoa kidogo. Ila si huyu Chama ameondoka.
Ndio.
Ningefurahi sana kama yule Charles Ahoua angebakia pale, alafu uone niliwahi kukwambia kwa Charles Ahoua akienda pale Chama hana uwezo wa kumweka nje. Chama talent. Simba kwenye timu yao wa wachezaji waliokuwepo wale wachezaji waliokuwepo.
Ndio.
Hakuna mchezaji yoyote ambaye anaweza yeye mchezaji yani Chama akaingia kwenye mfumo wake. Ila wale wote waliokuwa pale wakusanye lazima ndio wakaingia kwenye mfumo wa Chama. Yaani wote tafuteni mipira kwenye hali ngumu nileteni mimi. Mimi kazi yangu ni napiga pasi tu. Yaani ukikosa wewe ulaumiwe, mimi niko baki salama.
Lete mpira chafu mimi nasafisha.
Wewe lete mchafu mimi nasafisha. Ndio kazi ya Chama. Kwa hiyo Simba ana uwezo wa kumtumia Chama vile alivyo. Yanga Afrika alishindwa. Ni mchezaji ambaye anakwenda Simba kuwa star, lakini kwenye mizani ya Yanga alishindwa kuitikisa. Hii ndio ukubwa wa Yanga Afrika na udogo wa Simba Sports Club.
Bwana MBUNGO Junior anamaliza namna hiyo kwamba ukubwa wa Yanga Afrika lakini pia udogo wa Simba Sports. Bwana nikutakie wakati mwema, asante kwa kututazama.